Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja, nitaka kusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Sofia Amani, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Amani Omari. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia apokea ripoti ya CAG na kueleza kuwa zimesaidia kuongeza ufanisi wa utendaji. Shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO latoa mafunzo ya utengenezaji wa vihenge kwa wananchi mikoani Shinyanga. Na katika habari za kimataifa, Al-Shabaab wawaua zaidi ya askari 50 Somalia. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amepokea ripoti ya ukaguzi wa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 2022-2023 pamoja na ripoti ya utendaji kazi ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, ripoti ambazo amesema zimesaidia kuongeza ufanisi wa utendaji licha ya kuainisha dosari na ubadhilifu. Taarifa iliyoandaliwa na Goodluck Msola inasomwa na Nezia Masinde.
Ripoti hizo ambazo zimewasilisha leo Ikulu Chamwino jijini Dodoma, ikianza na ripoti ya mkaguzi mkuu na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG Dr. Charles Kichere, amesema ripoti hiyo ambayo imeainisha upungufu katika baadhi ya taasisi na mashirika ya serikali ikiwemo shirika la ndege Tanzania, shirika la posta na shirika la reli nchini TRC, huku akipendekeza kupunguzwa kwa miradi ya barabara mipya, huku akiainisha kupungua kwa hati chafu katika ripoti ya mwaka huu.
Mheshimiwa Rais, nilibaini kuwa mashirika 8 ya umma yalikusanya mapato ya shilingi bilioni 23.27 nje ya mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikali kwa maana GPG, kinyume na waraka wa hazina namba 3 wa mwaka wa 2017. Kushindwa kukusanya mapato kupitia GPG kunaweza kusababisha upotevu wa mapato na kufifisha juhudi za udhibiti na uwazi katika mapato ya serikali. Mheshimiwa Rais, mapato yasiyokusanywa ya shilingi bilioni 61.15 na mapato yasiyowasilishwa benki ya shilingi bilioni 6.19. Ukaguzi umebaini kuwa halmashauri hazikusanya kiasi cha shilingi bilioni 61.15 kutoka katika vyanzo muhimu na vikubwa, wakati shilingi bilioni 6.19 zilizokusanywa hazikuwasilishwa benki.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Salum Hamduni amesema kupitia operesheni walizozifanya wamefanikiwa kuokoa shilingi bilioni 87.59, huku akiainisha ubadhilifu katika halmashauri za jiji la Dar es Salaam, pia katika taasisi ya TANAPA na shirika la usafirishaji Dar es Salaam UDART. Hata hivyo, baada ya ripoti hizo, Rais Dr. Samia akatoa neno ambapo amesema licha ya baadhi ya mashirika na taasisi za serikali kupata hasara, yameendelea kupunguza hasara hizo, huku akibainisha kuwa kupitia ripoti za CAG utendaji kazi serikalini umeimarika.
Ripoti hizi zinazosomwa kila mwaka zinachangia maboresho au kuimarisha utendaji ndani ya serikali na mashirika ya umma. Sababu dosari zilizotolewa leo hapa tutakwenda kukaa tuzifanyie kazi kisawasawa, turekebishe, na mwakani pengine hizi hazitojirudia, tutakuwa tumesogea. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi hii kwamba inaimarisha utendaji ndani ya serikali, lakini pia mashirika ya umma, lakini vile vile inatusaidia kupunguza hasara.
Asante sana Nezia Masinde kwa taarifa hiyo iliyoandaliwa naye Goodluck Msola. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeahidi kukabiliana na hali ya ugumu wa maisha kwa kadri ya hali itakavyoruhusu ili kuwapunguzia mzigo wananchi wake. Taarifa zaidi na Mohamed Jamal.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hayo Ikulu ya Pagali Pemba alipozungumza na wazee wa Chama cha Mapinduzi CCM. Rais Dr. Mwinyi amesema kupanda kwa gharama za maisha kunachangiwa na changamoto nyingi za uchumi duniani zikiwemo vita, kupanga bei kwa bidhaa za nje na baadhi ya mataifa duniani kuzuia kuuza bidhaa zao kwa mataifa mengine, akitolea mfano nchi ya India iliyozuia kuuza bidhaa zake kwa mataifa mengine duniani. Akizungumzia changamoto ya bandari ya Mkoani na hali ya kupanda kwa bei za bidhaa nchini, Rais Dr. Mwinyi amewahakikishia wazee hao na wananchi wa kisiwa cha Pemba kwamba serikali ina nia ya kupeleka meli ya moja kwa moja kutoka bandari ya Mombasa hadi bandari ya Mkoani kwa ajili ya kushusha bidhaa ili kuwapunguzia gharama za maisha na mfumuko wa bei za bidhaa hizo.
Kwa mara zote naendelea kusisitiza kama wazee, muendelee kuhubiri, muendelee kuzungumza juu ya umuhimu wa kudumisha amani katika nchi yetu. Sasa hivi dunia ina changamoto nyingi za kiuchumi, na hili ningependa niliseme kidogo, kwa sababu watu wanaweza kudhani labda bidhaa zimepanda bei kwa sababu kuna ushuru umeongezwa. Si kweli.
Bidhaa zimepanda bei kwa sababu bei za nje zimekuwa kubwa kuliko ilivyokuwa. Usafiri wa kutoka huko unapotoka kuja hapa, ule usafiri umepanda bei.
Kwa upande wao, wazee hao wamempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa hatua kubwa ya maendeleo ya nchi ilivyopiga hatua ndani ya muda mfupi, pia wakipongeza hatua ya serikali kuendelea kuwalipa pensheni.
Mema yote tuyachukue, mabaya tuyapuuze na tuyazike. Umefanya mheshimiwa, na nihitaji machache tu. Uliporisi hivi juzi kiti kutoka kwa Dr. Shein, alikuwa ajenga mabarabara, ajenga maskuli, lakini wafanya mara tatu kuliko alivyofanya yeye.
Nchi imeingia katika misaada. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama sisi wengine tunaokaa na vijana madrasa, tunaokaa misikitini na watu, lakini hata kama yeye msaada haujamfika moja kwa moja kutoka kwa yule ambaye anacho, lakini amepata msaada kutoka kwa mwingine, hata kama ni kwa jirani. Lakini watu wanashukuru sana. Misaada kutoka maeneo mbalimbali imekuja, misaada kutoka kwa wenzetu walionacho imekuja. Nchi yetu tunafunga Ramadhani, nikikwambia kwamba tunafunga Ramadhani tukiwa salama. Na hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya imani ya kiongozi wetu.
Asante sana Mohamed Jamal kwa taarifa hiyo. Tanzania na Hungary zimekubaliana kushirikiana katika sekta za maji, usafiri wa anga, elimu na biashara, huku nchi ya Hungary ikiridhia kujenga kiwanda cha kuunganisha ndege ndogo nchini kinachotarajiwa kujengwa mkoani Morogoro. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Hayo yamesemwa leo katika mkutano na wanahabari kufuatia ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter Szijjarto aliyewasili jana kwa ziara ya kikazi, ambapo akizungumza baada ya kusainiwa mkataba wa ushirikiano kwenye sekta ya maji, waziri wa mambo ya nje kutoka Hungary amesema wanathamini mchango wa Tanzania katika amani na utulivu kwa nchi za bara la Afrika. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba amesema Tanzania imeridhia ombi la Hungary la kuanzisha ofisi ya uwakilishi baada ya kusitishwa kwa zaidi ya miaka 30, huku akiainisha maeneo mengine ya ushirikiano ikiwemo kwenye sekta ya maji, kilimo, elimu pamoja na usafiri wa anga.
Kwanza tumezungumza masuala ya biashara, kwamba nchi zetu zinafanya biashara, lakini biashara hiyo inaweza kukua zaidi na kupanuka zaidi. Kwa ili kuwezesha hilo, tumekubaliana kwamba tutafanya makongamano ya biashara kati ya nchi zetu mbili, tutafanya ziara za kibiashara kati ya sekta binafsi ya Tanzania kwenda Hungary na sekta binafsi ya Hungary kuja hapa, ili fursa ziweze kuonekana, ili biashara iweze kupanuka.
Maeneo mengine ambayo Waziri Makamba ameyataja ni uanzishaji wa kiwanda cha kuunganisha ndege ndogo kitakachojengwa mkoani Morogoro ambacho kitawezesha Tanzania kuwa na uwezo wa kuunda ndege ndogo. Ziara hiyo ya waziri wa mambo ya nje kutoka Hungary Peter Szijjarto imekuwa ni ziara ya kwanza kwa waziri wa mambo ya nje kutoka nchini humo ambayo imetokana na matunda ya ziara ya rais wa Hungary ambaye alifanya ziara hiyo mwaka jana.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Dr. Selemani Jafo amezielekeza halmashauri zote Tanzania bara kupanda miti pembezoni mwa barabara ili kupendezesha miji na kuhifadhi mazingira. Taarifa zaidi na Nezia Masinde.
Dr. Jafo ametoa maelekezo hayo wakati akizindua mradi wa Twiga wa Kijani unaohusisha zoezi la upandaji wa miti katika shule 60 za mikoa 6 ya Tanzania bara, Ilemela mkoani Mwanza, huku akilipongeza shirika la ndege Tanzania ATCL kwa kuliwezesha shirika lisilo la kiserikali la WBM kwa kuandaa mradi huo na zoezi la upandaji miti aliloliongoza. Amesema kuwa Tanzania imekuwa ikitembelewa na wageni kutoka mataifa mbalimbali duniani, hususan baada ya kuzalishwa kwa filamu ya Royal Tour na serikali kununua ndege nyingi zaidi, hivyo ni muhimu kutengeneza mandhari ya kuvutia pembezoni mwa barabara kwa kupanda miti. Waziri Dr. Jafo ameyataka majiji ya Dar es Salaam, Mwanza, Tanga, Mbeya, Arusha na Dodoma kuwa ya mifano wa kuigwa katika kutekeleza maelekezo ya kupandwa miti pembezoni mwa barabara.
Ninyi watu wa halmashauri, kwa nini siku zote tunazungumza hamfanyi beautification katika maeneo yenu? Haipendezi. Tunataka watu katika maeneo ya miji, wakurugenzi wa halmashauri, hakikisheni katika halmashauri zenu mnafanya beautification katika barabara. Hivi mnataka makamu wa rais ndio aje kuwapandia miti katika halmashauri zenu, ama waziri wa mazingira aje kwenu, wakati halmashauri ni za kwenu? Ofisi ya makamu wa rais kazi yake ni kutoa maelekezo na mambo ya sera. Halmashauri hamtekelezi.
Swala la upandaji wa miti katika barabara zetu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Sengerema Asenyi Ngaga aliyemwakilisha mkuu wa mkoa amesema kutokana na idadi kubwa ya watu katika mkoa huo, swala la utunzaji mazingira ni muhimu na kwamba endapo mazingira yasipotunzwa kutahatarisha maisha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi mkoa wa Mwanza kwa ujumla tupo salama. Mkoa wetu ni mkubwa kama nilivyosema, ukiangalia tu katika nchi yetu, mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao ina idadi kubwa ya watu ukifuatia Dar es Salaam. Tunajua mwaka 2022 tulikuwa na zoezi la sensa ya watu na makazi, ambapo kwa Tanzania tuna watu zaidi ya milioni 60 na sasa hivi tutakuwa tunakaribia kama 68. Kipindi kile tulikuwa kwenye 61, 62, sasa hivi tunaenda kwenye, niseme tu kwa ujumla wake zaidi ya milioni 60, lakini kwa mkoa wetu wa Mwanza tuko zaidi ya milioni 3,600,000 tukiifuatia Dar es Salaam ambao na yenyewe wako zaidi ya milioni 5. Kwa hiyo utagundua ya kwamba zoezi la utunzaji wa mazingira katika mkoa wetu ni zoezi muhimu sana, hasa ukiangalia kwa ukuaji wa mkoa wetu katika shughuli zote ambazo ukiangalia kiuchumi huwezi ukatenganisha shughuli zozote ambazo zinaendelea bila kuweka uhifadhi wa mazingira.
Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege Tanzania Ladislaus Matindi amesema kuwa usafiri wa anga unaweza kuchangia ongezeko la joto duniani kwa 5%. Hivyo kutokana na hali hiyo, jumuiya ya usafiri wa anga wamekubaliana kutumia injini zisizotumia mafuta ya petroli na badala yake itumike nishati mbadala ya mafuta ya nafaka za mbegu jamii ya maharage.
Asante sana Nezia Masinde kwa taarifa hiyo. Taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI imefanikiwa kuwafanyia upasuaji wagonjwa 13 wa matatizo ya uvimbe kwenye ubongo, huku kati yao wagonjwa wawili wamefanyiwa kwa njia ya teknolojia ya kisasa ya upasuaji wa mgongo kupitia matundu. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa kuhitimisha mafunzo kwa wataalamu wa upasuaji wa ubongo na migongo yaliyoendeshwa kwa kipindi cha wiki nzima na wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Weill Cornell cha nchini Marekani, mkurugenzi mtendaji wa MOI Profesa Abel Makubi amesema mafunzo hayo yamekwenda sanjari na mafunzo ya vitendo ambayo yamewezesha upasuaji kwa wagonjwa hao, ambapo wagonjwa wawili wamesharuhusiwa.
Kwa mara ya kwanza katika hii kozi na kwa mara ya kwanza hapa Tanzania tunafanya operation ya mgonjwa ambaye anapasuliwa kwa kutumia tundu dogo, kwa maana laparoscopic, maana ya endoscopic surgeries. Hii endoscopic surgery ni aina ya kisasa kabisa ya kufanya upasuaji wa mgongo bila kuhitaji kufanya upasuaji mkubwa sana wa eneo ambalo unatakiwa ufikie kwenye ule mgongo. Kwa hiyo kwa kutumia hii njia ya endoscopic surgery tutapunguza uwezekano wa mgonjwa kupata maambukizi, tunapunguza uwezekano wa mgonjwa kukaa kwa muda mrefu, lakini pia inasaidia mgonjwa aweze kupata nafuu kwa muda mfupi, kwa sababu tunakuwa hatujafanya ule upasuaji mkubwa sana wa kumfanya mtu ahitaji kidonda cha kukaa muda mrefu.
Kwa upande wake, mkufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Weill Cornell cha nchini Marekani Profesa Rogers Hato sanjari na daktari bingwa upasuaji kutoka taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI Dr. Hamis Shaban wamesema mafunzo hayo yamegawanyika sehemu mbili, ambapo kwa upande wa kwanza ilikuwa ni nadharia na ya pili ikiwa ni vitendo ambavyo vimehitimishwa siku ya leo katika chumba cha upasuaji.
Sasa hivi tuko kwenye majaribio ya kujipa uzoefu. Kwa hiyo unajua mtu ukipewa gari jipya unaliendesha kwa adabu sana barabarani. Kwa hiyo nisemee tu hapo, ila kwa ule upasuaji mwingine ulituongezea ufanisi mkubwa sana, kwa sababu tulikuwa tukifanya wagonjwa watatu, lakini tulivyopata ule wa matundu wa mwanzo ule ambao nimeuita minimal invasive tubular surgery, tulikuwa sasa tumeweza kuongeza wagonjwa wengine watatu zaidi. Kwa hiyo tukawa tuna uwezo wa kufanya wagonjwa 6 kwa siku moja.
Naye mmoja wa madaktari wa masuala ya ubongo na migongo kutoka nchini Malawi sanjari na mmoja wa wasambazaji wa vifaa tiba kutoka nchini Tanzania wamesema kuanza kutumika kwa teknolojia hiyo mpya ya kisasa ya upasuaji wa migongo itasaidia kuboresha huduma hasa katika nchi jirani zinazoizunguka Tanzania.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Kamati ya ulinzi na usalama ambayo iliongozwa na mkuu wa wilaya Mpanda Jamila Yusuf imewatembelea wakulima waliochomewa tumbaku katika kijiji cha Mtambo, halmashauri ya Nsimbo, na kuahidi kulifanyia kazi swala hilo ili kubaini wote waliohusika na uchomaji wa tumbaku hiyo. Neema Hussein anayo taarifa zaidi.
Kabla ya kutoa maelekezo ya serikali, Jamila aliwapa nafasi wahanga wa tukio hilo kuelezea kitendo walichofanyiwa na endapo walibahatika kuwatambua watu waliohusika na uchomaji wa tumbaku hiyo.
Walipofika kambini waliuliza.
Hii kambi ni ya nani? Kwa sababu kuna vijana walikuwa wanasuka tumbaku pale. Akasema mimi ndio mhusika. Haya, ingiza hii tumbaku ndani ya bani. Nikainama na vijana tuliokuwa nao tukaanza kuingiza tumbaku ndani ya bani. Ila kitendo cha kuinama nikaanza kushambuliwa na kipigo. Akaniambia choma bani. Nikaeleza wazee, nawaombeni samahani. Hili bani, hizi bani msichome, kwa sababu mkichoma hili bani mmeniua kabisa. Nina deni ya pembejeo ambazo ni za serikali. Nina madeni ambao mengine unakuta unapoendesha kilimo kuna mambo mengine unafanya. Nisameheni bure. Nilipiga magoti hadi mbele yao, lakini sikueleweka.
Kanipiga kofi kwanza, kanipiga banzi, nikasema hapa sasa inabidi sasa na mimi niangalie watu wachome bani langu na tumbaku yote kweli. Mimi nizidi kung'ang'ania hapa, mwisho atakuja kufanyaje? Kunivunja mguu, nikose mali yangu ambayo ilinileta huko, afu nikose na uzima. Mimi ikabidi nikimbie, nikaenda hivi.
Afisa ardhi halmashauri ya Nsimbo Damas Ngasa pamoja na mhifadhi misitu mkoa wa Katavi Baraka Abdalla wamesema wakulima hao wamevamia eneo la hifadhi.
Hili eneo ni eneo la hifadhi, sio eneo la kijiji, lakini pia halipo kwenye makazi yale ya Katumba.
Lakini sisi kwa upande wetu kama TFS toka mwaka 2021 baada ya kutokea sintofahamu ndani ya wizara, taasisi za ndani ya wizara, hakuna operation yoyote ambayo tulishawahi kufanya huko.
Na hapa Jamila anatoa maelekezo ya serikali ambapo amesema kufikia Juni 30 mwaka huu mazao yote yaliyolimwa katika eneo hilo yao yamevunwa na kuhakikisha wanaondoka katika eneo hilo.
Baada ya kutembelea na kubaini ukubwa na kiasi ambacho wananchi wamelima kwenye ile eneo la hifadhi, tumeona tutoe muda ili hawa wananchi waweze kutoa haya mazao yao huku, na huku kuna zaidi ya zao la tumbaku, kuna mahindi kama tulivyoona na mazao mengine, mihogo. Kwa hiyo natoa muda hadi kufika tarehe 30 mwezi wa 6, wananchi wote ambao wamelima ndani ya eneo ile la hifadhi wawe wametoa mazao, na TFS wafanye kazi ya kuwabaini wananchi wote ambao wamelima kwenye ile eneo la hifadhi.
Aidha, wakulima hao wameiomba serikali kuwaongezea maeneo ya kulima huku wakitoa shukurani kwa mkuu wa wilaya kwa kutumia busara ya kuwapa muda wa kuvuna tumbaku na mazao mengine yaliyobaki katika eneo hilo.
Asante sana Neema Hussein kwa taarifa hiyo. Imebainishwa kuwa ili kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao ya kilimo, serikali imejenga bwawa lenye thamani ya shilingi bilioni 8.3 kwa ajili ya kuwezesha kilimo cha umwagiliaji kwa wakulima wa kata ya Kasoli wilayani Bariadi. Taarifa ya Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu inatuarifu zaidi.
Mradi wa jenzi la bwawa utawanufaisha zaidi ya wakulima 1200 ambao wataweza kuzalisha katika misimu yote ya mwaka, na hatua iliyofikiwa katika ujenzi huo ni kusambaza miundombinu ya maji katika ekari 634 za mashamba ya wakulima.
Tunategemea kutekeleza kazi hii kwa muda wa miezi 12, na kazi kubwa zilizopangwa kwenye awamu hii ni 7, ambazo ni ujenzi wa mifereji ya kati 10 yenye jumla ya urefu wa mita 6247 pamoja na kusakafia urefu wa huo. Kazi ya pili itahusisha ujenzi wa mifereji midogo 22 yenye jumla urefu wa mita 9800.
Katika kuhakikisha shughuli za kilimo zinaboreka, wakulima wameiomba serikali kuwapatia elimu juu ya kilimo bora kwa wakati ili waondokane na kilimo cha mazoea.
Ni kwamba tumekuwa na wakati mgumu sana, hususan wakati wa mvua chache. Kwa hiyo tunashindwa kupata mazao ya kutosha kwa wakati. Kwa hiyo tumeshindwa kuendelea kiuchumi kutokana na changamoto ya hali ya hewa.
Miradi hii inapoanzishwa, inapokamilika, mara nyingi sana wataalamu hawajihusishi kuendeleza wakulima kwamba ni nini wanachopaswa wakifanye ili kuinua kipato. Sasa mimi ushauri wangu ni kwamba mradi huu mkubwa utakapokamilika, kinga maji likamilike, lakini pia mitaro itakapokamilika, basi wataalamu wa kilimo.
Wakikabidhi mradi huo kwa mkandarasi na wakulima, baadhi ya viongozi wamesisitiza kutunzwa kwa miundombinu ili tija iweze kuonekana.
Na mmeambiwa mtakwenda kulima mwaka mzima.
Na wataalamu wengine ni waombe ambao tuko serikalini, muendelee kutoa elimu ni mazao gani yatafaa kulimwa mwaka mzima.
Na mradi huu ukikamilika, tuna imani Wanakasoli, tunayo mashamba makubwa mpaka mtoni. Ni neema kwenu, mtalima kwa kipindi chote bila kusubiri mvua. Lakini sio hivyo, mboga mboga tutalima, mazao yote yatalimwa kwenye ukanda huu.
Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Dr. Yahya Nawanda amesisitiza uwajibikaji na mradi huo kukamilika kwa muda uliopangwa ili uweze kuwanufaisha wakulima.
Na mimi nilikuwa naona tu macho yake haya, mbona kama yanataka tena? Ukiyaona macho mwenyekiti wa kijiji yanataka tena. Sasa mwenyekiti wa kijiji, kuanzia leo usije tena ofisini kwangu kuodikaodika na diwani wako huyu. Acha mwenyekiti wengine na madiwani wengine waje ofisini kwangu, wewe inatosha. Bilioni 11 alizokuletea mama zinatosha.
Asante sana Samira Yusuf kwa taarifa hiyo tokea hapo mkoani Simiyu.